Naona mmeongozana ndugu yake Pele. Naona mmeongozana ndugu yake Pele.
Lazima. Unajua tunapokwendea tunahitaji kombe ambayo hatujawahi siku zote tunafika tu robo finali tunashuka. Sasa hivi tunahitaji tuingie at least nusu au tukacheze finali au tuchukue kabisa.
Kwenye klabu bingwa maana.
Yes, kwa hatutaki hivi. Unaweza kusema kombe la washindi kwa sababu timu pekee ya Tanzania iliyopo kombe la washindi ni Simba, lakini wengine wote liko kwenye kombe la washindwa.
Lipi la washindwa?
Washindwa.
Washindwa.
Kombe la washindwa, walioshindwa kwenye klabu bingwa.
Nilipi?
Sisi tuko kwenye kombe la washindi wababe. Alafu ukishashindwa kule sasa ndo unakuja huku kwenye kombe la washindwa, ambayo kuna timu moja ipo kwenye kombe la washindwa Tanzania.
Timu kutoka wapi? Ah.
Hawa wenzetu
Vipi? Una maisha
Unazungumzia kombe la shirikisho?
la shirikisho ndo la washindwa. Unashindwa kule unaambiwa nenda huku, hauambiwi uende nyumbani moja kwa moja. Umeshindwa kule unakuja huku. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kombe la washindi, wenzetu wapo kwenye kombe la washindwa, ndio wanacheza kule.
Kwa ni kama mtu unaambiwa hebu kajaribu bahati yako kule.
Ukajaribu bahati yako ili mwakani na wewe kidogo uimprove uende kule. Kwa hiyo sisi tulidondoka bahati mbaya kwenye kombe la washindwa, na wao wakaongea sana, na wao ndo waliosema kwamba hili kombe la washindwa. Sisi tukasema tawile, mwaka huu hatuhitaji tena msimu huu, sisi tuko kule. Lakini wale wote walionani wamedondoka kama kuti la mnazi, wengine wametoka kabisa. Pamoja Simba imefanya jitihada kubwa ya kuhakikisha tunaingiza timu nne, lakini wengine wote wamedondoka. Kwa hiyo hawa wenzetu wanaojiita wao mabingwa wako kwenye kombe la washindwa, sisi tuko kwenye kombe la washindi, tunawakilisha.
Na wanasajili zote tunaona usajili wao.
Usajili wao ni wa maneno, wa maneno. Siku zote mimi nasemaga usajili wao ni wa maneno, kwa sababu nimekaa nimeangalia, nimemsubiria Bobosi we, wamemposti wote wote, nani nani. Alafu kinachoshangaza sasa, yani anaweza kuanzia Ashura Cheupe anaposti mpaka huyu mpya Ashura Mayuti naye anaposti. Umeona? Kwa hiyo wote wanaposti tu, wanaposti.
Ndio kina nani hapa?
Ashura Cheupe anaposti, Bobosi anakuja, mara Nixon, alafu na huyu Ashura Mayuti naye anaposti. Yaani wote wanaposti posti tu hivi na hivi, lakini ukiwaangalia na hawa fans wao hawa mashabiki kama sisi wanaposti, lakini aji mwisho wa siku leo nikaona kachukuliwa mtu ambaye hasotarajiwa kucheza hata Azam. Nimesikia, sijui ni kweli.
Haya.
Ni nani anaitwa?
Hiyo kucheza Azam.
Yaka.
Sasa mwenyewe wakati mpo kwenye boti
Nani anaitwa?
Mdathiri.
mlikuwa mfuatilia mitandaoni.
Watu waliokuwa wanakaa. Yani kuna watu ile, unajua Simba wanavyofanya usajili kwanza kinakuwa kificho, na wao wanataraji sana kupata zile habari Simba wanamsajili nani. Kwa hiyo wakaona kuna watu wanachukua kile kibichwa godari wanaweka pale, wanachukua na jezi ya Simba, wakaona huyu anamchukua Simba. Wao nasikia wakavamia. Sikuona lakini nimeshasikia. Kwani wenzetu wamemsajili Mudathir?
Umeuliza na manye hamkuona
Wamsajili tayari.
Mimi sikuona.
kwenye wakati mpo kwenye boti mlikuwa hamuoni nyewe.
Mimi kiukweli nipo kwenye boti, sikuwasha data, sikuona. Nimesikia kwa ndugu yangu Pasi Milioni ananiuliza mimi
Ah, ndio hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa na
na nikamwambia sijui. Sasa mimi nakuulizeni nyinyi waandishi, kwa sababu muda wote mpo kwenye data.
Yeah.
Basi hizo taarifa tunakupa hizo.
Wamemsajili.
Mudathir Yahya amejiunga na klabu ya Yanga na tayari ameshaanza mazoezi.
Inshallah baraka kwao, na hichi ndio kitu ambacho wanaweza kukifanya viongozi wao na kuwaambia mashabiki wao ni hichi. Lakini vile vya kusema sijui Konde Boy, sisi tumewaambia Konde Boy labda watamchukua Konde Boy wa yule wa ameroa.